Kwa hivyo yeye anajua Yesu, wachana na yeye tu.
Yeye anajua, subiri, yeye anajua Yesu.
Yeye ni Team Jesus
Subiri kidogo. Na Yesu alisema kama unamjua ukaihubiri Injili kwa kila nini?
kwa kila kiumbe.
Kwani ukijua Yesu ndio unanyamaza?
Sasa ametafakari vile mnamuendesha kaona hapa, ndio ameenda basi.
Hakuna mtu anamwendesha. Nimemwelezea, najaribu kuongea na yeye hataki hata maiki. Haya, leta swali lako. Mada ilikuwa paradise, ilikuwa janna. Kati ya Waislamu na Wakristo nani atarithi paradise? Hiyo ndio ilikuwa mada ya leo. Sijui kama ulikuwa unajua hivyo, kwa sababu naona umekuja kuchelewa. Mada ilikuwa baina ya Waislamu na Wakristo, paradise ya nani? Ushanielewa?
Paradise. Mimi vile ninavyojua paradise ni wale wateule.
Wateule hawana dini.
Ndio. Hao wana dini.
Hao wateule ni akina nani? Hebu tueleze.
Kwa mujibu wa sisi tunasema hivi.
Mnasemaje?
Kwa vile Yesu ndio uzima.
Ehe.
Kwa vile Yesu ndio uzima na sisi kama wafuasi wake.
Ndio. Ehe.
Kama sisi wafuasi wake, mbona tusipate uzima? Na zaidi ya yote ni kupata tu
Asubiri kidogo. Wewe unaambia watu kwamba paradise ni watu gani?
ya wateule.
Wateule. Hao wateule ni kina nani?
Ni wale ambao wanapenda mema,
Wale wanatenda nini?
wenye wanafuata sheria za Mungu.
Hao ndio wateule.
Sasa, si ndio?
Kwa andiko gani? Kwa andiko gani? Kwamba wale wanaofuata sheria wao ndio wateule, na hao wateule ndio watakaorithi paradise. Iko wapi? Kwa andiko gani? Maanake tupate kukufahamu vizuri.
Wewe umenielewa?
Mimi nakuelewa kwamba wateule ni wale wanaofuata sheria, na hao wanaofuata sheria ndio wateule, ndio maana watapata paradise. Sasa na mimi nakuuliza kwa andiko gani? Kwa kichwa na kwa andiko?
Nakuuliza, paradise kwanza ni naona ni kama tuelewane.
Subiri kidogo. Paradise ni paradiso kwa lugha yako, kwa lugha yetu ni pepo. Lugha haina tatizo.
Ndio.
Kama vile mzungu atasema water, sawa? Mswahili aseme maji, wewe una lugha yako kuita maji, si ni kweli? Yote haina tatizo. Ushasikia? Hiyo ni lugha tu. Kwa hiyo paradise ndio paradiso kwa lugha yako, ama ni janna kwa Kiarabu, ama pepo kwa Kiswahili.
Ndio mimi nasema hivi, kulingana vile mimi najua Sheikh, sawa? Siwezi sema huko paradise wanaoenda ni Waislamu aidha ni Wakristo.
Subiri, wewe ni dini gani? Wewe ni dini gani?
Wacha niseme mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Hivi leo mimi nikiwa Mkristo niabudu namna inavyotakikana, mwisho wa kila kitu nitapata nini?
Sasa ndio hiyo sasa. Wewe ukifanya vile vile Mungu anataka wewe pale, lakini ukienda kando na
Twende polepole kwanza. Sitaki wewe ukifanya. Nakuuliza hivi, mimi ni Muislamu na sisi hapa ni Waislamu. Waislamu tukiwa tafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, ametuahidi kama tapata janna, tapata paradise. Hii anasema iko guarantee. Na anasema kwamba ikiwa wewe utamwabudu Mungu kwa dini nyingine, paradise huna, janna huna, paradiso huna, bi maana unaenda pabaya. Ushanielewa?
Okay.
Hiyo ni kwa msimamo wa Kiislamu. Sasa wewe kila siku unatuita katika Ukristo, na hapa unaona wote hao unaweza fungua kanisa na wakajaza na siku moja. Ushasikia? Hii ni kutuambia tu kitu hii kwamba leo tukiwa Wakristo tutende vitu vizuri, mwisho wa kila kitu tunapata nini?
Dhahabu tuseme hivyo. Tukifanya kila kitu hapa duniani mwisho tunapata dhahabu ama faida.
Ndio tunapata faida, tunapata thawabu na nini, ambayo ni nini?
Ndio. Ndio. Sasa kwa Mungu tunapata hiyo jana ambayo nyinyi mnasema.
Subiri. Kwa hiyo Mkristo akifanya mambo mazuri anapata nini?
Sasa hiyo jana
Kwa andiko gani sasa?
andiko kidogo siwezi nikasema.
Waislamu takbir. Sio huwezi kusema hamna, mpe huyo nikuoneshe. Mimi nitasema 15:18 wa Korintho wa kwanza ndio andiko. Sasa mimi nakupa. Wewe ukikanusha unatoa andiko ya kukutoa. Mimi nakuingiza hapo. Sasa wewe ukitaka kutoka unatoka na maandiko, ama ibaki hivyo. Sasa kazi kwako. Wakorintho wa kwanza 15:18. Ati andiko iko lakini sisi hii baadaye. Twende.
Na hapo wao nao
Na hapo hapo wao nao
waliolala katika Kristo wamepotea.
subiri.
Waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Unaona, andiko iko wazi kwamba wewe kama Muislamu unalala katika Uislamu wako, unaamka na Uislamu wako, unatembea na Uislamu wako, unaenda kazini na Uislamu wako, ukilala unalala na Uislamu wako, uko katika njia sawa. Lakini kama wewe ni Mkristo, unatembea na Ukristo wako, unaenda kazini na Ukristo wako, unaamka na Ukristo wako, unalala na Ukristo, andiko inasema umepotea, na anayepotea kwa moto. Sasa wewe ili ujitoe, mambo yanabaki mawili, kwamba Mkristo amepotea, anayepotea moto. Sasa wewe jitoe, ukishindwa kujitoa unabaki pale pale. Mpe maiki. Mimi nimekuweka ndani ya moto, wewe jitoe.
Kulala. Kulala kiaje? Mimi nimetoa.
Subiri.
Kulala ngoja kidogo.
Andiko,
Ngoja mwalimu. Kulala kwa malazi ama kulala kukufa?
vile unavyotaka.
Hapana. Hapana hivi. Atende na hiyo andiko polepole chini.
Twende polepole. Alafu nataka unifafanulie kulala aje. Twende.
Kama katika maisha haya tu
Ndio.
tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Sawa. Ehe.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ndio. Nini hiyo?
Unajua hapo ni 20.
Ehe.
Na wewe umeanza juu.
Inasemaje 20?
Inasema lakini sasa
Kristo amefanyaje?
amefufuka.
Katika nini?
Limbuko wa walio wafu.
Subiri. Limbuko lao waliofanyaje?
Walio wafu. Waliolala tuseme hivyo.
Subiri, waliofanyaje?
Waliolala.
Asante.
Sasa iko hivi, ngoja kidogo.
Atende polepole. Tunaenda polepole. Hapo hapo umetoa, usichomoke.
Ndio nilikuwa nasema hivi. Wewe ulikuwa unataka kunitega na hapo 18. Bila kusahau 20 nasema sasa, lakini sasa inaweka sasa wazi kabisa. Wacha ile 18 nilikuwa naanza ile.
Hebu nataka tuelewe kitu. Nini maana ya kulala?
Okay, kwa mujibu wa Biblia,
Ni nini?
kulala ni kukufa.
Asante, ni kufa. Na 18 nasema atakayekufa katika Kristo amefanyaje?
Amepotea.
Asante sana.
Sawa.
Wewe ukaenda 20 kweli? 20 nasema kwamba Kristo amefanyaje?
Lakini bali sasa amefufuka.
Amefufuka. Limbuko lao waliofanyaje?
Waliolala.
Hapo kulala ni kufanyaje?
Kukufa.
Ni kufa. Maana mtu aliyekufa ako na akili?
Hapana.
Kwa hiyo mtu ana akili ndio, subiri twende polepole. Mtu ana akili ndio anasema Yesu amefanyaje?
Amekufa.
We.
Amekufa akafufuka. Si sawa tu.
Na unasema Yesu amefanyaje?
Amekufa akafufuka.
Bi maana una nini?
Hapana. Wewe mtoto wako huyo.
Asi hivyo ni maandiko mwenyewe unaenda kwa 20. Mimi sikupeleka 20. Mimi nimekupeleka katika 15:18. Na ile inazungumzia mambo mengine. 15:18 inasema kwamba unasikia wote waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea mwalimu.
Asante. Hiyo ni topic nyingine. Kwa hiyo wewe utakufa katika Uislamu ama katika Kristo?
Kristo.
Kwa hiyo ina maana umefanyaje?
Kulingana vile unaona, inaonekana nimepotea, lakini
Asubiri. Na mtu aliyopotea anaenda wapi?
wacha tusome hii haya.
Tutasoma jibu hapa kwanza.
Najua kwa sababu tunaruka 17 na tunaruka 8.
Tutaisoma. Aliyopotea anaenda wapi?
Aliyepotea. Hapo mwalimu anataka kunipeleka vibaya.
Acha nipeleke vizuri. Yaani ashaelewa kwamba yeye amepotea na aliyepotea ni moto.
Hapana.
Ndio mimi nakwambia kwamba wewe kama una andiko inayokuingiza wewe katika janna, mimi na andiko ambayo kwamba inakuingiza katika moto. Sasa wewe kama unataka kutoka huko na unataka Waislamu wakufuate, tupe andiko kwamba wewe ukifa katika Kristo umesalimika. Hivyo tu, very simple.
Unajua mwalimu, mimi siku zote kuelewa Paulo ni kibarua.
Umuelewangi Paulo?
Inasema wacha tuanze juu.
Haya, anza unakotaka kuanzia.
Ngoja nisome tu, haina tatizo.
Wewe anza unakotaka, mimi wala sina tatizo.
Paulo anasema hivi.
Haya.
Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu wa kuwa alimfufua Kristo ambaye
Hakufufua.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, sikiza sasa, ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi,
Kristo naye hakufufuka.
Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Imani yenu ni asante. Subiri kidogo, subiri hapo tu.
Twende polepole na haya.
Haya, enda
Hii ndio maana nyinyi mnapata mnasoma 15 kisha
wewe, hatuna kutaka kuona, lakini mwisho itakunyonga, na ikikunyonga shauri yako sasa kuonea huruma.
hata shida sheikh. Yesu mnyonga.
Haya,
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kama Kristo hakufufuka, mngali katika dhambi. Shaona? Kama Kristo hakufufuka, mngali kwenye dhambi. Ndio endelea. Na hapo unao waliolala katika Kristo wamepotea.
aha,
Kama katika maisha haya tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko wote.
ndio, aha, poleni, nimekuelewa.
Unanielewa?
Nyinyi maskini
Maisha ya kusema Kristo hajafufuka, sisi ni maskini.
kabisa, nyinyi ni maskini tu, poleni.
Lakini sasa
Aha,
right now,
sasa
saa hizi saa ngapi saa hii? Sawa.
saa hizi,
Lakini sasa malizia.
aha, Kristo amefufuka
Amefufuka. Sasa hiyo ndio point.
katika wapi?
Haina shida.
Asante. Ambaye kufufuka huko ni limbuko lao waliofanyaje?
Waliolala,
Na waliolala hawana nini?
ambao waliolala ambao watu wanasema kule mwanzo, ikiwa sasa,
Hatuna tatizo, hatuna tatizo.
ngoja nimalize.
Haya, maliza.
Hiyo limbuko ambayo unasema pale mwanzo imetajwa, ikiwa tumaini yenu mmetumainia nyinyi ni maskini, na ikiwa Kristo hakufufuka vitu kama hivyo. Lakini sasa nasemaje? Amefufuka.
Haya, subiri kidogo Jimmy. Kwanza kuna kitu ambayo nataka tuweke wazi hapa. Naona tunatoka tunapatana kwa kitu ina maana na sisi. Mada ilikuwa je, Wakristo wanaenda peponi ama hapana? Ndio ilikuwa mada. Wewe nikakuuliza swali, huko naandikwa kukutetea, ukasema huna kwa sasa. Kwa hiyo nikakupa ya kukuingiza katika moto. Sasa msalaba na kufufuka, hii ni mada nyingine, tuache. Unajua unataka kunitoa kiujanja na mimi nishaona, ili kwamba nisitoke, turudi katika mada ile, tuachane nayo, turudi katika mada. Mada ni hii: je, wapi andiko ya kukutoa wewe katika moto ikupeleka katika paradise? Maanake mimi nimeona kwamba ukifa katika Kristo wewe usha lost. Mtu aliye lost ni moto. Sasa wewe naye nionyeshe andiko kwamba hapana, Mkristo hajapotea, ili kwamba hapo Waislamu nao vile vile wakufuate wapate kufaidika.
Aya, mwalimu, hebu tusome aya 12.
Haya mwanafunzi, 8:18 2 gani? Haya, twende, labda itamsaidia. Alafu akisoma hiyo kama sio patiwe na shati ya pink. Tusiwezi time kama hamna. Maanake andiko kama hili nimetafuta miaka mpaka kiara inatoka. Sijawahi iona. Leo ndio na leo ukitoka unajua nywele zitamea kwa kichwa. Twende.
Basi Yesu aliwaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Ndio. Nini hiyo? Aha.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Ndio. Haya. Ndio. Ndio. Haya, mpe. Maana yake nini?
Mimi nadhani hiyo inakutosha wewe kulingana na vile unanihoji.
Ikiwa lakini jalijibu na nitosha vizuri kabisa na nimeelewa vizuri kuliko namna ulivyoelewa.
Haya.
Ushasikia? Lakini sio majibu bahati mbaya, kwa sababu Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu na manabii wote ni nuru kweli. Ushasikia? Bimaana ukiamini nabii wote unafanikiwa kwa ushahidi wa Nyakati wa Pili 20:20, haina tatizo. Ule ni nabii, na ikiwa utamwamini nabii unafanikiwa. Sasa huyu Yesu alikuwa ni nabii kwa Waisraeli peke yao, na kuna wale katika Waisraeli walimwamini, kwa hiyo wao walifanikiwa. Wewe kama Mkristo, kwanza una shahidi gani umemwamini Yesu? Pili, wapi Mkristo anaingia paradise?
Sheikh, mimi nimetoa aya, Yesu anasema mimi ni nuru
Ya nini?
ya ulimwengu,
Na wale
anayenifuata mimi hatabaki gizani.
ehe, asante.
Na kwa mujibu ya aya
Twende polepole. Anamfuata nani?
So ngoja tuende polepole.
Haya.
Kwa mujibu wa Biblia ama kwa mujibu wa Mungu, giza ni nini?
Ndio. Giza ni upotevu. Hata kwa mjibu wa Qur'ani giza pale pengine inafafanulia upotevu. Kwa hiyo anifuataye mimi hataona nini?
Ina maana hatapotea ama hataenda jehanamu.
Asante. Asante. Swali, wapi Mkristo anamfuata Yesu? Haya.
Hey, leo umeniamkia vipi wewe?
Sio ndo anasema kidogo mwenyewe ametoa andiko kwamba amfuataye Yesu hataenda gizani.
Ni sawa, uko sawa tu.
Na sasa swali, Mkristo wapi kamfuata Yesu? Waislamu takbir.
Sawa.
Sijakuamkia apate wa pili kidogo, fanya research.
Sote ni kujibu. Sote ni kujibu.
Unataka unijibu?
Ha?
Mkristo anamfuata Yesu?
Haina shida. Wagalatia 3:29.
Haya. Hapo ushaumia. Ushaumia, afadhali usitoe, ambia asisome. Haya. 3:26 Galatia. Tuone kama Mkristo anamfuata Yesu. Mimi sijapata duniani Mkristo mmoja anamfuata Yesu, lakini duniani nimeona Waislamu bilioni 1.6 wanamfuata Yesu, na Yesu alikuwa Muislamu. Falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah qala al-hawariyun nahnu ansarullah amanna billah washhad bi anna muslimun. Wale wanafunzi walikuwa Waislamu. Yesu alikuwa Muislamu na Waislamu wanamfuata Yesu. Mkristo anamfuata wapi Yesu? Soma hiyo 3:26 Galatia. Hiyo kwanza ushaumia, afadhali usingetoa andiko kwa andiko zote duniani. Ungechukua hata ungegezi. Ungegezi yoyote katika hiyo Biblia usome kuliko hiyo. Lakini soma tu nikufundishe. Sio makosa yako, najua pia unajifundisha. Ah, twende.
Galatia 3:26.
Haya.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Ndio. Sawa. Sawa. 29.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ndio. Aha. Na nini? Haya, mpe. Maana yake nini?
Ikiwa sisi Kristo tumekuwa sawasawa na urithi Abrahamu.
Ni nani? Aha. Na nini? Wa nani? Urithi wa nani?
Abrahamu na ahadi.
Wa ahadi. Urithi inafanya nini hapa?
Kwa hapa. Okay, hii andiko
Sijakuuliza urithi, subiri, sijakuuliza. Angalia, sijakuuliza urithi wa Ibrahimu.
taratibu Sheikh.
Angalia, nataka upate swali langu. Sijakuuliza urithi wa Ibrahimu. Nimekuuliza hivi, nisikilize. Wapi Mkristo anamfuata Yesu? Mimi siko kwa Ibrahimu, niko kwa Yesu.
Wewe Sheikh, uliniuliza mwanzo ni wapi Mkristo anafanyaje?
Anamfuata Yesu.
Tulikuwa kwa jana.
Jamani, si amesoma hapo hivi andiko. Na hii andiko kasema yote anayemfuata Yesu hata ingia katika giza atapata paradise. Kwa hiyo akasema ni Mkristo anamfuata Yesu. Nikamuuliza wapi Mkristo anamfuata Yesu? Ndio akasema leo umeniamkia. Sasa akasubiri, ukatoa Galatia 3:26.
Sawa,
Galatia 3:26 izungumzie Yesu, inazungumzia Ibrahim. Siko kwa Ibrahim, siko uzao wa Ibrahim na siko katika urithi wa Ibrahim. Niko hapa. Wapi Mkristo kamfuata Yesu apata paradise?
umetoka kwa paradise. Umetoka kwa paradise.
Niko hapo.
Uko hapo? Paradise. Sasa ndio nini nimetoa?
Hapo inasema nini?
Ikiwa nini? Ni Ibrahim kwa Kristo umekuwa sawa sawa na
Ndio. Nimetaja Mkristo hapo. Nimetaja Mkristo.
yaani kidogo Sheikh.
Haya.
Usimpeleke spidi.
Haya.
Unasema ikiwa nyinyi wa Kristo mlikuwa sawa sawa na uzao wa Ibrahim pamoja na nini? Ahadi yake.
Atende polepole. Ina maana uzao wa Ibrahimu walikuwa dini gani?
Taratibu. Sasa kulingana na hiyo aya, juu sisi tunafananishwa na Ibrahim na uzao wake na ahadi yake.
Na nani? Asante. Bi maana uzao wa Ibrahimu walikuwa dini gani?
Waislamu gani? Wakristo
Walikuwa Wakristo. Asante sana. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi?
wawili, Isaka, Ismail.
Mmoja anaitwa nani? Mwingine wapi Ismaili alikuwa Mkristo na wapi Isaka alikuwa Mkristo?
Hao wote walikuwa tu wenye wanaabudu Mungu kwa
Subiri, subiri. Wapi andiko?
Sheikh, unajua usiseme vile unataka.
Nipatie nikuoneshe kitu.
Kwa Biblia iseme.
Patie hiyo. Wacha nikuoneshe uzao wa Ibrahim. Huyu amekudanganya. 230 Qur'ani. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa.
Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirah la min as-salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin wa wasa biha Ibrahim. Twende.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayeita
Akajitenga na mila Ibrahim. Twende. Na anaitia nafsi yake Twende.
katika upumbavu? Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika ahera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio katika nini? Na yeye atakuwa. Twende. Kumbukeni habari hii.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Ndio nini? Subiri, Qur'ani inakuja vizuri. Idh qala lahu rabbuhu aslim, bimaana silimu, sio kuwa Mkristo. Akasemaje?
akanena nimemnyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ndio Ibrahimu akasema aslamtu lirabbil alamin, bimaana mimi nimejisalimisha kwa Mola wa ulimwengu wote. Twende. Na Ibrahimu akawahusia hao na wanawe.
Ibrahimu akahusia wanawe,
Baada ya kujisalimisha, yeye ni Muislamu sasa, anahusia watoto wake. Nani? Ismail. Nani? Ishaqa. Anahusia nini?
naye Yakubu pia akahusia wanawe,
Na Yakubu ambaye ni baba wa Waisraeli, ambaye aliitwa Israeli, pia anawahusia wana wa Israeli. Anawaambiaje?
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Enyi wanangu, amefanyaje? Sikiliza, Ibrahim anawaambia watoto wake. Wao wanatuambia kizazi cha Ibrahimu walikuwa Wakristo. Sikiliza, Ibrahim anaambia watoto wake nini? Mungu amekuchagulia dini hii gani?
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Bali msife ila unaona, fala tamutun illa antum muslimun, msife isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo kizazi cha Ibrahim walikuwa Waislamu, hawakuwa Wakristo. Kwa maana Ismail alikuwa Muislamu na ndio kakaa pale Maka na ikatengeneza pale Alkaba, yeye na baba yake, na wakaomba dua. Wanasemaje? Wanasema kwamba rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Hii ndio namna wanavyosema, wanaomba dua Ismail na Ibrahim kwamba Mwenyezi Mungu tujalie tuwe ni Waislamu wawili kwako. Wale walikuwa ni Waislamu, hawakuwa Wakristo. Sasa wewe umesoma Galatia 2:7, huyo ni Paulo ndiye anakudanganya. Yeye ndiye mwanzilishi wa Ukristo, na Ukristo umeanza na nani? Umeanza baada ya Yesu kutoka miaka 14. Ibrahimu atakuwaje Mkristo? Waislamu takbir! Hamna aya Mkristo peponi, hamna aya Ibrahimu alikuwa Mkristo, hamna aya kizazi cha Ibrahimu alikuwa Wakristo, na hakuna mahali Mkristo anaingia paradise isipokuwa mpaka wa Muislamu. 43:68. Wewe usilete mchezo, alafu hata hiyo pin sasa. 43:68 Qur'an. Sisi na wewe ukituuliza kwa nini niwe Muislamu, nakwambia ukiwa Muislamu utapata janna. Andika uko wapi? Ndio hii, sikupeleki vichochoro, mimi nakupeleka direct. 43:68 Qur'an.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Unaona, enyi waja wangu mlio hii Qur'ani, enyi waja wangu mlio wazuri, twende.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Twende. Ndio. Nani hao?
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Ndio, na walikuwa nani?
Waislamu kamili,
Unaona, wale walioamini Qur'ani na walikuwa Waislamu kamili hawatakuwa na huzuni wala hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Twendeni. Allah anawaambiaje? Ingieni bustanini siku ya mwisho, anaambia ingieni bustanini, yaani wapi? Peponi. Nyinyi na wake zenu mtafanyaje? Mtafurahishwa humo. Waislamu takbir! Si hatuna tatizo. Waislamu paradise wanayo. Qur'ani imesema kizazi cha Ibrahimu, Waislamu Ibrahim, Muislam Yesu, Muislam wanafunzi Waislamu, wewe tu ndio Mkristo. Pole sana Waislamu, kidogo dakika 5 kwenye, alafu nirudi kwake kidogo niendelee na yeye. Narudi kwenye Waislamu, wala msiondoke, manake time bado mapema sana.